12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea na mkutano wake wa 10 na leo tulikuwa katika kikao cha sita. Bunge hili linaendelea na vikao vyake hapa jijini Dodoma kwenye ukumbi wa Bunge kwa mujibu wa ratiba za Bunge na kwa mujibu wa kanuni za Bunge. Bunge hili huwa ni mahususi kwa ajili ya kupokea, kujadili na kushauri masuala mbalimbali kutokana na taarifa zinazowasilishwa na kamati za kudumu za Bunge. Sasa serikalini, pamoja na kuwasilishwa kwa taarifa za kamati ambazo zinajadiliwa na wabunge, na nyie mmekuwa sehemu ya kuhudhuria mikutano inayoendelea. Serikali tulikuwa tumepanga katika mkutano huu tuwasilishe miswada ya mabadiliko ya sheria mbalimbali kwa wabunge ili wakishafanya marekebisho katika sheria hizo tuendelee kuzitumia kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria. Lakini kama nilivyosema, bunge hili la Januari kwa kawaida na kwa mujibu wa kanuni huwa ni mahususi kwa ajili ya kupokea na kujadili taarifa za kamati. Sasa tulikuwa tumeweka malengo ya kwamba tungewasilisha miswada hiyo ya mabadiliko ya sheria mbalimbali endapo kungetokea nafasi kama ambavyo mara nyingi imetokea katika siku za nyuma, tuweze kuwasilisha mabadiliko hayo. Na moja ya mabadiliko ambayo tulitarajia mswada wake uwasilishwe katika mkutano huu wa 10 ilikuwa ni mswada wetu wa mabadiliko ya sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Sheria yetu ile, wengi walikuwa wananiambia wanasema jambo letu lile Msigwa. Kwa hiyo jambo letu tulikuwa tumepanga tuliwasilishe, lakini ndugu zangu, imetokea kwamba ratiba ya bunge imekuwa imebana sana, hakukupatikana nafasi, kwa hiyo tumeshindwa kuwasilisha mswada wa mabadiliko ya sheria hii ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 mpaka kwenye kikao kijacho. Tunatarajia kikao kijacho kitakuwa kati ya, tunatarajia mwezi April na kuendelea, tutaunganisha na lile bunge refu la budget. Kwa tunatarajia wakati huo sasa tutawasilisha mswada wetu wa mabadiliko ya sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Kwa hiyo nimewaita hapa ili niwaambie hilo ndugu zangu, ili kama kuna mtu pia ana swali basi mniulize, lakini kwa kifupi kabisa ni kwamba tulikuwa tumepanga tuwasilishe kwenye bunge hili kwenye mkutano huu wa 10, lakini hatukuweza kwa sababu nafasi imebana. Ratiba ya kupokea taarifa za kamati na kuzijadili haikutupa nafasi ya kuwasilisha miswada ya mabadiliko ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria yetu hii ya huduma za habari. Kwa sio sheria hii peke yake, ziko na sheria nyingine nyingi ambazo hatukufanikiwa kwenye bunge hili, na sasa niwahakikishie kwamba tutawasilisha kwenye vikao vya bunge vijavyo. Kwenye mkutano ujao tutawasilisha mswada huu, wabunge wataujadili, tutakamilisha marekebisho kama ambavyo wadau mmetupa maoni serikalini na tumeyapokea, tumeshirikiana pamoja kufanya marekebisho haya, na sasa tukikamilisha basi mchakato huo wa kisheria tutakuwa na sheria yetu ambayo imerekebishwa na ambayo imezingatia maoni yote ya wadau katika sekta hii ya habari, lakini pia na kwa sheria zingine ambazo pia zilikuwa ziwasilishwe kwenye mkutano huu wa 10, lakini tumekosa nafasi kama ambavyo nimeeleza.